WaGwaN mDAu. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3men_army. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN wadau.
Wa gwan mdau.
WaGwaN.
Kuna mdau.
By the way, kuna bibi harusi sahii ako jela. Alipiga DJ.
Alipiga?
DJ.
Kwa harusi yake ama alipiga tu DJ? So alikuwa na DJ tu out weekend.
Kwanza ni so kuna bibi harusi mwenye ako free siku ingine yenye yeye si bibi harusi.
Ama
Wewe unaniambia nini? Unajua saa ingine usinibebange ujinga, jue ni Baba Troy.
We uelewi tunakuuliza ndugu yangu.
Azina alipiga DJ on her wedding day ama alikuwa tu outside akaenda akapiga DJ?
Alipiga DJ kwa harusi yake ama alikuwa outside na DJ amepeleka bibi harusi tu fun?
Ni bibi harusi ako kwa harusi yake. DJ ni Mokundo. DJ amecheza mziki yako ambiwa acheze. Unajua nimekupatia list yangu ya mziki yangu. Unajua madem, shida ya madem inakuwaga hii actually. Dem before hata akutane na Chali. Kwanza sasa hii Monty, acha nikwambie tu for free. Najua mimi sina mtu.
Hiyo unilipishi.
Sikulipishi. Naweza kulipisha vitu zingine but hii sitakulipisha. Dem already anakuanga na mziki yake ya kuingia naye kwa harusi. As in entrance song ako nayo already, hii aliprepare. Kila siku akiwa kwa kioo anajionanga na hiyo dress yake yenye alichagua ako nayo kwa kioo.
Na ngoma zimetulia.
Mademu wote hadi wanajua colors, theme color ya wedding zao.
Ako na kitu.
Thank you.
Ni mtu tu bado hajapata.
Ako nayo. Sasa huo Mokundo DJ alipatiwa mziki. Regan unajua ni matako. Alipewa playlist.
Regan anafeel ati we nimekuchezea jago kweli.
Entrance song. Wenupula
Jago.
mwigo jogudo. Sasa si msupa alipeana playlist ya kuingia. DJ akacheza mambo yake. Mamua kungoja alienda hadi hapo kwa DJ akapiga hizo vitu chini.
Sahi tu. Sahi.
But hapo DJ ndo ako na makosa kusema kweli.
Yes.
Mimi nishaikuwa
Juu
DJ. Oh.
sound guy kwa kanisa. Hawa jamaa wa sound hapo.
So ushasema sound guy.
Sasa siku za harusi juu hakuna budget ya DJ, bibi harusi na bwana harusi walikuwa wanakupatia playlist. Bwana harusi anasema mimi na maboi wangu tutaingia na
So wewe unatumia aux cable.
So bibi harusi pia anakuambia mi yangu ni hii. So aki nakuomba, aki ni harusi yangu. Si birthday, kuna ingine next year. Ni harusi ya mi.
Wedding ni kitu msane kwa roho manze.
Bro, cheza ngoma yangu. Nilikwambia naingia na gani?
Akikwambia mchezee furi furi dance, mchezee.
You are my desire. Nimekuomba. Ni yangu ya kuingia manze.
By the way, mi wedding yangu mcheze furi furi dance. Nishawaambia.
Kama entrance song ama kwa.
Ais ni yetu tu, si mnajua dance.
unajua baadhi sasa hizi acha pia nikufanya ulan. Sasa hiyo unafaa kuuliza Trevor. Hiyo free free dance, tunaweza dance na wewe. Just tuseme for example kuuliza Trevor kunaweza dance na yeye. Alisema mumcheze free free dance.
Nikasimama kudance alafu Dana amekam.
Mi Trevor simuulizi.
But Trevor kwa akili yake anajua hii siku juu ni siku yake atapiga.
Hii ngoma ikicheza ni yangu peke yangu.
Naunda karil.
Alafu atoe juu ni best ya Trevor sana, unatokea pia tunapiga na yeye ati free free dance, free free dance.
So acha tukuulize wewe, wedding yako utataka tu dance na wewe?
Mimi kwanza nataka sana wa invite officially.
By the way, hebu anza.
Si kwa wedding.
Invite Trevor kwanza. Je, invite kwa harusi amekuwa tu akidandia.
Ai, kwali watu invite nini?
Sio tulie.
Watu invite nini?
So kasi wedding ni sio invite. Sasa aje?
Hivyo.
Unataka kuinvite nini ingine?
Unataka kuinvite nini?
Ingine. Huyu jamaa amalize. Ingine.
Ingine.
Naweza kuinvite you know, family event.
Okay, ulikuwa unataka kutuinvite nini basi? Sema tumaliza.
Sawa. Mimi nataka kuinvite.
Kwani kitu si mzuri?
So sasa
Una invitation tena unaweka sasa ni nini?
na smile katikati hiyo
Nini ndani ya story?
Ni smile. Nataka kuinvite nikienda kwa marriage register.
Hii kitu umetu invite toka last year but one bwana, tutawaienda. Bwana huyu jamaa si alikuinvite
Huyu jamaa kitu ya marriage
Sasa shida
kitu.
registrar ameimba kuanzia 2020.
nini? Shida nini?
Bana, your buttocks bana.
COVID
Shida nini?
Your buttocks, your buttocks.
imeisha hujaenda kuona jamaa.
Sindaenda.
Your buttocks bana. Mimi kwanza sikuji sasa.
Mbona mnani pressure?
Hii ni ile unabuy ticket ya gig alafu ana cancel. Ulisha tu invite in the sixth time.
But nawaambia kuna gig ingine.
Ati your money will be refunded.
Fucking.
I don't want, shut up.
Hiyo ndio ilikuwa gig na kwa naitaka sasa ndailewa.
Ulinidanganya. Ati vibes anakuja, kumbe vibes hakuji.
So hii kitu ni lini basi? Tujuu sasa hizi invitations zimekuwa mingi.
Unaona this year hii mwaka iishi.
Ah, fuck, hii mwaka itaisha bro.
Hakuna, itaisha.
Hii mwaka later. Kwani babako anashika mwaka?
Wewe si mtoto. Mimi kwanza acha niwaambieni, kwanza kuna hii kitu fulani.
Sitaisha, but nakuwa nimefanya kitu nawaambia.
Hii kitu sikuwa najua juu most of the time mimi sikuwa msee mwenye anakopa, nilikuwa msee anakopeshana. So sikuwa naiona ni yangu.
Nini huko unajua?
Hii kitu nataka kukuambia. Sasa kuna hii kitu fulani yenye ukiwa na deni ya msee unampromise kitu iko karibu. Unaget? Ati Tuesday saa 2 nitakuwekea. Usikuwe na wasiwasi, Tuesday asubuhi.
Unafikirianga Tuesday ni mbali, ati juu leo ni weno.
Niko na wewe.
Juu leo ni wewe unadhani Tuesday ifiki. Tuesday inafika asubuhi.
Tuesday ni hapa tu.
Ai, sasa.
Ndio hii naiona.
Na saa 2 inakimbia inakuja.
Ai, babu, babu kwa sababu
Yes sir, uliniita, you called me sir.
imefika Tuesday, sina mpangilio wowote wa hisabati yako, sina. Nilikudanganya babu, nilikudanganya, sina. 0 0. Sina mpangilio.
Naulize. Mbona wasabigi ndio uko na utoto?
Kwa sababu
Hii niko very serious by the way.
very serious.
Usikue usijibu.
Sasa nafaa nifanye ndio ujue mimi pia niko serious.
Okay. Maliza swali nijibu.
Mimi nakuuliza nini nafaa kufanya ndio ujue niko serious. Sijui umeniambia ati uko very serious.
Sasa
Sasa
nakwambia hivyo juu usinijibu kama wasee wabigi wajinga. Mbona wasee wabigi ndio uko na utoto? Juu hata ukitembea mahali upate place msee amepark kwa highway, place afai kupark. Ikwangi mtoi ana drive, ni mse tu mkubwa. Ukiwa mahali mse anakaa tin kuharibu lane ama nini, ni mse tu mbigi. Inakuanga tu wasee wabigi ndio hufanya utoto. Si juu sasa mtoto, okay, mtu akigrow anakuwa mtoto, mimi sielewi.
Mimi nakupata juu chef kabisa fulani ati sijui ati kuna jam.
Juu hizi shida
Nilikuwa naishia West, napata ati kuna jam. Sasa ni hapo hivyo penye tunatenganisha watu wa West na watu wa Tao 1 2.
kwa tunnel pale.
Hapo kwa tunnel before sasa hapo nyuma kidogo hapo before mwanze kuingia hapo Pangani.
Ni Muthaiga.
Ni Pangani wa Muthaiga hapo.
Forest Road naingia
Tunapata kuna jam. But nile day barabara ilikuwa tu smooth, alafu tunapata kuna jam all of a sudden. Sasa iko jam, of course mnaangalia nini inaendelea. Ni wale wasi ukiangalia sura yake na ka already yako 50 unaiona. Ukimuuliza unaona 50, anaona 50 ndio ile pale.
As in mse mbigi ako like 50 years old.
Ni msee mbigi, msee anafaa kuwa na heshima tu. Gari yake na msee mwingine ni kama karibu wagongane. But hawakugongana. Juu ukiwaangalia gari ya huyu haijaumia, gari ya huyu jamaa haijaumia. Sasa wako hapo wamesumbuana deadly. But huu ni msee mwenye usione msee, wewe ni msee mbigi, so vile unasema wewe ni msee uko na experience number one. So unajua hapa kitu mnafanya, mna waste watu wako nyuma yenu time. Juu mimi sijakugonga dan. Gari yako karibu nikugonge. Karibu nikugonge.
Situendelee na safari.
But sijakugonga. So tukashuka tukacheki, sijakugonga, si ndio? Si ndio? For example, kwa hii case sijakugonga.
Sharp, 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 sharp.
Sasa mbona bado unanizushia ukiniambia venye ati oh, venye sijui hii gari yako ona venye karibu nikaribie nini, mbona bado tuna discuss? Tuko katikati ya highway, kuna sasa kwa nyuma yetu wanapiga honi, si tuingie kwa gari twende.
Juu most of the time ukiangalia scenario za barabara, hakunanga mtu you drive.
Juu hakuna kesi. Mbona bado tu huu msee mbigi.
Kudrive na wase tu wa bigi, msako 45, 48 ndio wanapika matako tu. Huwezi pata ni kijana ako 21.
Mimi nakuget.
Mi shida yangu inakuanga na hizo miaka zako zote. Pia hii problem solving IQ hii kidogo tu. Juu hii kitu si eti hii ni about kukuuliza find the value of x. Ni kitu unaona tu na unaweza solve. Mbona unapaka hapo?
Alafu kitu inaniumanga zaidi.
Ni baba za watu.
Ase na hiyo ni ya pili actually. Number 1, huyu msee ni parent. Unajua as a parent mtoi wako ana look up to you.
Apparently.
Ah fuck. Acha tufanye kitu kingine. Sawa, ushaharibu, umesikia fiti.
Oh, ama juu ni parent.
Number
Ulifaa tu kuingia hapo juu.
una shine. No, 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 kuambia.
Sasa mimi na point ya nini na mimi si parent?
Ah, so wabigi ndo wajinga. Unasikia?
Na ndevu. Na dread.
Mse mwenye Troy ana look up to anapika matako.
Unajua ukikataza Troy kudu kitu anaacha. Alafu wewe unafanyia ujinga kwa njia.
Sasa mimi nimefanya nini?
Sasa ulikataza mtoto
Sasa nakufa
Ndio
usiende hapo,
kwa msalaba.
ufa,
alafu uko hapo.
Nakufa kwa msalaba ya nani?
kumbe ulikuwa unasikia wivu mtoto anafanya. Unakaa kuachia kidogo.
Ama unataka kwa mtoto, unataka tukukataze pia?
Mimi nijua tu msalaba mnanisurubisha.
Ah.
Akutukusurubishi.
Wasawabigi ndo wajinga ndio kitu anibo sana.
Inanibosa. No wonder ukati ya watu wa campus. Juu akili yako imeshuka hadi hiyo level. Wallahi. Ushaona hawa wasichana wadogo wadogo na mse mwenye hayuko 40 and above, hao wenye upendo wa baba. Watakangi age mates wao. Juu age mate anatumia akili. Wataka ule mzee mjinga. Unamwambia nails anaweka 30K. Mi ukiniambia nails tutaenda ziekwe till iko. Nisomee till 1500. Haya. Hivyo na imeisha.
Lakini hiyo ni utoto.
Mimi na get tunasema juu ati unasikia ati ndema anakupigia story, anakwambia ati ako na baba yake fulani, ati ashamwambia ati anataka lunch, ati huyu baba ati akamtumia ati 10K
Lunch. Unakula nini? Huo unakula nini hiyo?
anataka lunch.
Leather seats.
So unaangalia hiyo kitu same, ukiambia hiyo kitu same, ukiambia huyu jamaa atakwambia sawa, lunch na ni important, lazima kwanza ukule lunch, but hii lunch yako ni how much?
Unakula nini ya 10K dan? Lunch ndakubaia. Kula, ushakula ni ngapi? 340. Tuma till number. Soma. Na usikate, usikate.
Wewe unataka kuniambia ati 5K ulikula 5K lunch?
Wewe ushaikula 5K lunch?
Juu already mimi kuna vinakujua huwezi kula 5K lunch, vinakujua tu kwanza.
Alafu najua pe unaishi.
Lakini
Hakuna vile ukiishi sijui seme Obama. Obama ni wapi utakula lunch ya 5K?
hakuna. Juu mimi acheni niwaambie mimi my point of view. Mimi nishaikuwa na mdem mwenye ana date.
Hujai kuwa na mdem.
Okay, najua mdem
Sema ushaidinyana na mdem.
bado hata sikumdinya huyo.
What the fuck unatuambia nini?
So najua mdem mwenye sikufungua price.
Hukufungua price? You're a bitch.
So thanks. So kuna mdem mwenye
Ola mtoto. Enyewe jamaa usikie wivu tu akifanya upuzi. Si ndio?
so hapa ndo unakuja kutuonyesha upuzi ndio
Mmenichekesha.
Unakuja kufanyia hapa, si ndio?
tukukataze.
Mmenichekesha.
Troy angemwaga huyo maji ungemslap.
So kuna huyu mdem mwenye yeye ana dating wa baba, wa baba's class, quote
Namstuaga.
Eh?
unquote.
Also ni category kuna tu mademu tu baba.
Mimi sitakangi no.
Si ati kitu tu ya poverty.
Mimi class yangu ni wa baba.
Semaga you young people, you are, I don't know.
Lakini unaona hii wa baba class iko na mafala wa baba. Unapata?
Wote ni
So mi na deal na mafala wa baba. Huyu dem sasa ndo anasema.
Mmejam.
So yeye anasema mi niko na mfala wangu kwanza, ananiambia, mi namwambia mi niko mbaya, mi sina fare. Ananiambia acha nipigie fala. Fala ni huyo baba mmoja anapigiwa atume fare, mi nitaenda naye home.
Anatuma. Bro, sijakufurahisha.
Alafu acha huyu jamaa kufurahisha.
Ni ukweli hivyo vile huyu anasema, hao baba ndo mafala. Kuna mdemadi ashaikutana naye nikiwa na huyu jamaa kwa njia. Akalia, leo ni Friday. Leo tunaenda wapi? Nikamwambia mimi sina hiyo do na nguvu ya kwenda outside leo. Akalia, ai, niko na mjinga wangu hapa anaweza tuma kitu tuende outside. Sijui kama unanielewa Monty.
Usikii nani hivi?
Sijui kama unanipata.
Do you get me?
You feel me?
You feel me, fam?
You feel me?
I feel you.
Oh mjinga, hiyo time utapigiwa unajua uko kwa nyumba na familia yako. Jueni mbaba mzee mjinga.
Mjinga.
Na tumbo umefura unaona news.
Bibi yako ni mnono kwa kona, so unafikiria tu msichana mwenye uliona na flat tummy.
Text inaingia.
Na nini?
Hey, go flatty
Carlos basi.
tummy.
Flat tummy.
Text inaingia hapo, hey, going outside with friends, please 25K would work.
Umbwa malaya matako.
Anatu.
Sasa ambia wababa wako wakijua, unaona hao mademu wao wenye wanatumianga do, si ndio ule wanao.
Tulululu. Si tunakuanga tuna dedi.
Sawa? Na kwanza jio maneno Monty, hata si wewe. By the way, ukikuja club tukuone na mdem fulani tunajua ni mgeni.
Tunajua wewe town umeingia juzi, huyu ni
We hii outside life umeanza juzi.
Where's your outside life?
mgeni, hakuna
Wewe unakuanga kwa nyumba, sasa leo ndo mama kutoka outside, alafu umekuja tena tubinti tunakuona nao tuko za hawa.
Mgeni town umeingia jana.
Hawa ni mahoa hapa bwana.
Si tushaonaga, tushaonaga wa kijana mchanga.
Wametega. Kumbe wewe ni wakukam. Huyu ni ukama kwa game.
Ati wametega.
Mi kwanza juzi niliona wasi wanafanya love kama profession, as in mapenzi inatumika ka job. Msee anaingia ka job asubuhi mpaka jioni. Nilikuwa nimechill na wase wawili different, ni love birds, chali na dem.
Check, una chilingi na kina nani?
Saa zingine mimi naendanga ku experience
Wase wawili different.
Namsikia.
life. Sasa uchali number 1 ako na mama wake ako Kenya, ni mama wake.
Mama wao.
Anawekanga pesa, ni makanga wake, anamtumianga kitu huo dem, huo mama anatumianga huo chali. Alafu huo dem mwenye wako na yeye, yeye ako na mzungu ako Mayolo.
So kuna time yenyewe tukipiga shots hapa katikati, huyu anaenda kuongea na mzungu bedroom, huyu mwingine anaenda kupost babe huko WhatsApp.
Huyu anaenda kuongea na
So ni ile kazi design hadi na post ya watu namuita my love nini nini. Alafu ndo yeye atume
Yeah, si tunaekewa alafu tunalewa pamoja sasa na hawa walevi.
madola sasa.
Vijana spoiled brats of Nairobi. Wewe ukishatumiwa tunalewa na wewe.
So hiyo ni kazi aje? Hiyo ni kazi aje?
Hiyo ni kazi juu ni mapenzi. Wewe mjinga umekaa huko unatafuta pesa unanitumia tu, unadhani tunapendana. Unaita long distance relationship.
Na akitaka muonane?
Si video kidogo, excuse.
Kuna sex?
Huh?
Kuna sex?
Hakuna sex. Si mpaka eti urudi, eti sijui nasikia eti uliendanga Australia. Enda Australia.
Hata huyo mwenye ako Kenya?
Huyu wa Kenya sasa si unajua eti yako na bwana.
Na mimi unanitumia tu do. Ai, niingize hiyo biz.
Vijana wako hapa nje wanashughulika.
Wewe uko hapa ndani, niingize hiyo biz. Wacha kuniambia watu wako hapa.
juu unaijua lakini nje ndani.
Lakini utaingia shughuli yetu inaitwa GDs.
Hiyo ni gani?
Gold diggers.
Gold diggers.
Tonga GDs. GDs to the world. We are gold diggers.
Monty, mi siku hizi mi okay, huyu jamaa labda ni gold digger, mi naitwanga mchimba migodi.
Difference ni nini?
Gold digger haja work for it.
Mchimba mgodi.
Gold digger ni ile anaona saa yako, oh fuck, it's a gold watch, unacheki. Mchimba migodi ako kwa ground.
Penye saa zinatoka sasa.
Mali saa iko.
Penye gold ana mine kwa site, tuko site.
Yeye anarusha nishikie hii.
Mi nachimba, unacheki. Huu gold digger ni huyu alangoja kwanza uvae hiyo gold kama accessory ndio acheki.
Ndo ashangae ni gold.
Hapa kuna do.
Kwanza uko na tamaa. Toka hapo.
Mi ni mchimba migodi. Mi sahi si mademu atakangi machali wana do. Pia mi sitaki mademu wana do. Ni hivyo tu.
What do you bring on the table?
Nairobi to the world. I'm the table.
Na tunajiita Wachimba Migodi Association. Huwezi join, tumejaa.
Amjaja.
Tumejaa. Bro, si
Kuna space.
Hakuna.
hakuna
Eh?
We kwanza wezi wa schedule ni different.
si mi ndio ati mi ndio seki. Unajua seki?
Yeah.
Ah, usi.
Seki ananga nguo mingi.
Usi.
Mi ndio seki.
Seki anakuanga na dress tatu.
Alafu like ile ni ya kampuni.
T-shirt.
Fuck. Sasa Joe ume marry Monty, let me tell you something.
Ah.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Let me tell you something.
There's nothing heartbreaking like seeing your side chick getting a boyfriend ama getting into a serious relationship. Mimi kama mchimba migodi, hiyo kitu inaniuma.
Inaniuma sana.
Hapo mnasemaga tumeharibu stock.
Yaani mimi huyu ni side chick wangu, wewe una marry, wewe una mdate serious. Wewe unajiona nani wewe?
Unafanya nini hiyo?
But mimi nimeangalia side chick wako nikasema,
Hakuna. Mbona unamwangalia kwanza?
Wachana na yeye.
Mimi nakuja na side chick, unamwangalia.
mbona nisimwangalie?
Huyu
Ndio swali
Ni
jamaa kumbe
same.
side chick wangu.
ajui. Wanasemanga never fall in love with a lone player. Bwana.
Sasa wewe ndio ulifall in love with a lone player.
Mimi siku fall in love.
Ameenda panafaa kuwa unasikia vibaya.
No, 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 no.
Yako inaitwa tamaa.
Aje.
Mbona unapenda hiyo yenye mimi nataka yangu ya kando?
Hiyo si ni yako ya kando.
Hey.
Sasa kwangu
Bwana, dessert ndio inakuanga tamu kushinda main dish.
inakuwa kushinda main dish.
Main dish.
Lakini sasa unaona hii dessert hii.
Unaekaje dessert kwako kwa nyumba?
Nafika alafu unajua unaitisha alafu sasa ndio upewe dessert.
Unabeba dessert take away?
Sasa mimi naitisha dessert kwanza. Wekelea hapa nione.
Bwana. Achana side chick wangu.
Comot me front.
Wasichana ni wengi. Sawa?
Hii ndio unasikianga huko Nigeria, msee ameenda amekula nyama ya umbwa.
Sasa
Wako na soko bwana.
Inaitwa huko Plateau Estate. Kuna market iko huko ya madogi.
Ushaenda, nikuulize, ushaenda ukiwa mdogo mkienda ocha kulikuwa na siku za soko?
Tuesday kwanza.
Ushaenda? Kuna wasesadi yu nini hizo ng'ombe, kondoo, nini nini. Hiyo day babu yako anaweza toka hivi arudi na mbuzi mbili. Kimchezo tu hivyo.
Ni mchezo.
Alipeleka gunia ya mahindi. Kimzaha tu hivyo.
Wanafanyanga hivi Monty Silikusha.
Sasa unaimagine vile kwa soko.
Aje.
Unaweka hivi. Hivi. Alafu na 500.
Hapana.
Hiyo ni bei yangu. Sasa unasema yako 500.
Kwa hiyo ni mbuzi bado.
700.
Mbuzi 500. Nyi hii ni timba, zile timba unauzia huyu jamaa.
Oh, bana.
Hii ni ya 500 uko kwa soko unachukua.
Sasa wewe tuendelee na 700.
500.
Hakuna biashara hapa.
Sasa hiyo unaniachilia.
Hakuna biashara kumbe.
Tujaelewana.
Kumbe una hela.
Monty lisikuachilia, tujaelewana.
Sina umeona
Tushikane, tushikane aje?
si tutashikana hivyo tu.
Ati sasa unaliachilia.
Haya.
Hata sasa vile mimi nataka sasa ikue. Yeah. Anza.
500.
700.
Haiwezi. 500, 700. Hiyo inaweza.
Haiwezi. Si wewe umesema haiwezi.
Mimi nimesema bei yangu sasa.
Sio hauna 700.
Mimi ndo nauza.
So uko na how much?
Mimi ndo nauza, si ndio? Mimi nauza, wewe unanunua, si ndio? So
Buyers go to sellers.
sikia kitu nakwambia.
Wacha kizungu, sikia tu.
Sasa juu nikizunga mtaki.
Sikia.
Sawa?
Wewe sikia tu.
Mimi ndo nauza, wewe una.
Mimi nanunua.
So umeniambia sema bei yako. Nikasema hii mbuzi 500.
Bado ndakubageni 500. Hapana, hiyo ni mbuzi bado.
Yeah.
Yaani umepaka huko toka.
Mbuzi ambao unanunua nini?
But
Unanunua nini?
kitu get ni mbuzi sawa, but mbuzi yako umeza 500.
Unanunua nini? Kiberiti ya unanunua nini baba?
Sasa mimi kulingana na quality ya mbuzi yako, juu una mbuzi yako, kama mbuzi yako ni ya maana utauza 500.
Ai, mpaka 250. Kuna.
But iko hapa nimeishikilia. Wewe unaionaje?
Sawa, but mbuzi
Wewe unaionaje?
naona ni 500 umeanza nayo.
Mbuzi unaionaje?
Mbuzi.
Naona ni ya 250.
Hakuna.
Toka hapa, enda ununue ile paka huko.
Asa enda ununue bata zako huko.
Paka inabaiwa.
Sasa unaona vile kuna kwa na hiyo soko, wasa wanaenda unakamna ng'ombe zako, kuna wasa wanakuja kuangalia ng'ombe wanabai. Sasa huko Nigeria kuna soko ya kubai madogi. Unafikiria ati ni kubai kama pet? You are wrong. Umenoa.
Ati unaona venye Monty unaweza enda saa hii kia Michael. Hii kia Michael moja opposite Kariobangi.
Hii moja hii hapo opposite Kariobangi.
Unaangalia hivi unasema hii mbuzi ama ile.
Wasesa wanaangalia hivyo dogi.
Ati unaangalia dogi unasema nchinjie ile iko pale.
Unachukua unaenda nayo home kuchinja pia.
Venye unataka.
Hauchinjiwi?
Bwana.
Lakini hao jamaa wako
Wewe unaweza enda kwa soko ya kubai dogi ka hujui kuichinja.
lakini dogi unachinjaje? Anyway, Monty sasa unaona kwa hiyo soko sasa wasi wanakula hii dogi sasa.
So unachinja tu umbwa.
Ukisikia reason zao unaweza sikia kama watu wamechizi. Namba 1 wanasema iko na stamina, inakupia stamina. Namba
Utafanya Monty anunue umbwa hakule. Inaongeza libido.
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 Hiyo nyama ya dogi ukidishi. Sasa vile hao Nigeria wanakuwa wamechukulia mademu kwa Kilimani, ni hizo umbu wamekula, maumbu wao.
Ina.
Hey.
Wanaturingia juu sisi tunakula ngwete. Hao ndio wanakula umbwa.
Alafu pia wanasema iko na love charm. Unacheki ukichukua hiyo dogi
Nimekwambia nini tu saa hii Monty?
Iko na libido.
alafu ukiongeza na vitu zingine kidogo hapo, ukitaka Vera Sidika hapa unakula.
Nimekwambia utafanya huyu jamaa aenda kula umbwa.
Nini?
Haya.
Acha nisikie.
Nikisikia Monty amekula dogi ni wewe.
Wacha nisikie benefits za umbwa.
Wanasema you work without getting tired.
Hizi ni benefits za kukula umbwa.
Unakuwa umbwa ya kazi.
Okay.
Scooby
So niko na libido, sichoki, stamina.
stamina.
Na love charm.
Alafu pia mtu, alafu kura ya mwisho sijakwambia, mtu akiweza kuwekea sumu na unakulanga umbwa, sumu ifanye.
Love charm, hiyo yenye mmesema mnataka napata.
Nimekwambia huyu jamaa atakula umbwa.
Tulia.
Haya. Huyu jamaa akinita kwake sikuli.
Tulia. Siwezi
Ako interested, unamsikia?
Unamsikia?
sinasikia tu vitu za bwana. Vitu zingine ni kutry lakini, si ndio?
Nimekwambia nini Dan?
Achana mimi kwanza kula umbwa, vitu zingine ni kutry, si ndio?
So utatry aje?
So ukikula.
Nimekwambia nini Dan?
Huyu jamaa atakula umbwa.
Wewe kula kwa Monty tena.
Alafu pia in case kuna jamaa ko huko kwenyu, kuna twangaje huko Otonglo, anakuroga huko mjomba wako fulani anko ya Mbore. Ati anakuwekea chama na sijui anakoroga nini hiyo.
Ata anazunguka picha yangu.
Na umekula umbwa, umekula Scooby.
Nimekula Scooby.
Aingi.
Bana huwezi niroga nimekula umbwa.
Sasa dogi unachinja aje?
Sasa hizi benefits na nawaambia kwanza.
So as rules dishi.
Ni culture yetu sisi tunajua inakuanga hivi tu.
Okay, nipatia culture kumbe.
Hii ni mtaa yetu sisi tunakulaga maskubi.
Sasa hiyo kitu inaweza kuuma. Sasa naipea sumu inakufa na unachinja.
Juu mimi
Ama naamua tu one time one take kichwa rupu meza juu. Fuck.
nishacheki hizo, kuna hizo masoko za huko China za maumbwa. Bisfani pia watu wanakula maumbwa.
Lakini hii sasa unaenda nayo kama imelala. Sasa msee wa kuzilalisha ako tu na mbao tu fulani tu. Mbao tu fulani inakaa tu mbao mzito tu. Sasa ukichagua ile anasongeza kando, ziko kwa cage. Kuna kakitoka nako kana shika shingo hivi, anarusha hivi hadi kaingie kwa shingo hivi ka funge.
Kalok.
Kakishaloka na kavuta hivi kwa hiyo cage hivi kanatoka kichwa. Sasa huyu ni wa kuvuta. Kuna mtu ako na mbao.
Hiyo sasa kazi yangu hiyo sasa.
Sasa
Kwa hapo kando nimeinua.
Nangoja masaa.
mse unajua anangoja tu.
Vuta hiyo kitu.
Mse avute. Akitoa hivi anasema tu kwa kichwa. Pa one.
Hiyo nataka one.
Aki mse apige kitu mara mbili once. Pa! Kanaenda. Akishaenda si kana ka weird weird hivi.
Tumia hii kitu.
Sadi hapa akikavuta kanatoshea kwa hizi marels hizi za hiyo keji yake. Anakavuta tu hapo chobo pa. Unapasuliwa pale.
Hadi hivyo ndo pia uchinja nguruwe.
Wanakupea.
Unapiga one.
Sijaona nguruwe ikichinjwa. Ushaona nguruwe ikichinjwa?
Usipopiga hii, you are dead.
You are nguruwe.
Kwa nini you're dead?
Nguruwe itakuma, ona huyu jamaa anafikiria
You are hungry.
Sisi.
nguruwe ni mwenzake. Ona nguro. Unafikiria nguruwe ni unajua nguruwe inakula miwa? Ule
Nguruwe ikuli nini? Ungesema vitu nguruwe ikuli.
bwana.
Juu nadhani nguruwe inakula kila kitu.
Nilicheki hadi vida fulani, serial killer fulani alikuwa na pig farm. Sasa alikuwa akikushika anastavisha hizo pigs for like a month, anazistarve, azilishi.
Hiyo ni Hannibal.
So the moment Hannibal alikuwa anapika mwenyewe anakula.
Achana hiyo, kuna ingine pia, kuna scene iko hapo, iko na scene ya msee anaweka msee kwa mapig anadishiwa.
Hannibal iko na hiyo scene eh.
Anakuja anakutupa kwa hiyo pig. Sasa hizo vitu za kudishi bro. Hii ni ile yenyewe kama amekumada hii dead body sasa nitafanyaje? Juu nikizika inaweza patwa.
Na nguruwe itakula kila kitu.
Nguruwe itakula kila kitu. Anatupa kwa maanguro. Zile zimekuwa zikistarve. Zinakudishi.
Usikii nguruwe ni hiyo animal yenyewe hadi Yesu anatupia mapepo. As in wewe enda ukakufe.
Mnaweza fanya mtu aache kupenda pork.
Alafu
Unajua pork.
Acha kuingiza pork kwa ujinga.
usiingize pork upuzi.
Sasa hapa ndo watu hupigwa kofi.
Sasa hizi pork zimekula watu hizi.
Usiingize pork kwa ujinga. Wewe unakulanga bata, bata ukula nini?
Mavi.
Correct.
Alafu pia kuna hii part ingine tena. Si niliwaambia kuna wase wenye wanashoneleanga mfupa ya nguruwe kwa nguo ati ndio mashetani zisiwafuate.
Lakini mtu anzaje kufeel, mtu ufikaje position yenye una feel shetani zitanifuata?
Si nisha hiyo story lakini.
Ama huyu ni mseto.
So wewe ni unajua shetani anafuata mwenzake?
Hiyo sijui.
Unajua? Ndio wewe unifuate twende outside, wewe ni mlevi mwenzangu. Mtu ale wangi hata nifuata.
Kama unajua unajifanya.
So wewe unakaaje chini una feel shetani zitanifuata? Wewe kwani unajiona nani?
Huyu ni jamaa tu amekula tu pork ameshiba, mfupa amebaki nazo anafanya hii nazo upuzi ati yo ameka mfupa ati juu ya mlango.
Alafu hiyo mafuta na kupaka msalaba hapa ukitoka.
Anko yangu alinipaka, nilienda kwa time nilienda
Kumbe huyu jamani mrogi mwenzako.
Cheki.
siwaja niseme.
Sasa ulipakwa mafuta ya nguruwe, unataka kula umbwa.
Na ulila alikaja kwa kitovu.
Bro, wewe
Nilikanyagwa kitovu. But kitovu yangu kitambo ilikuwa big.
ulirogwa.
Ungecheki lakini sijui kani, okay, honestly now sijui kani kugrow ama hiyo kidole huyu jamaa iliwaka, but kitovu ilipungua.
Sasa juu ya mapepo nauliza wewe. Mkiwa high school mko wale wase fulani ati wanajifanya wako na mapepo.
ELiZa, mi hata si high school ni primary.
Kwani?
ELiZa alifanya exam zikachelewa na 4 hours kwa sababu ELiZa anasema ati mapepo zinamuongelesha. ELiZa, ELiZa, ELiZa mali huko, ELiZa huko umesoma.
Hey!
ELiZa hajasoma, anasema ati oh, wananikujia, hey, wananirukia, hey, wananiua, wananiua.
Unajifanya uko na mapepo. Cheki, hakuna mtu anakujia lipepa.
ELiZa ukusoma.
Limtia.
ELiZa mimi najua mtu amesoma, ELiZa hujasoma. ELiZa alifanya si mimi nilisoma, ilikuwa inaitwa AIC Kemana Primary School.
Alafu iko wapi?
ELiZa iko huko ukienda Loitoktok huko, ukiingia na ile njia mahali ukipanda straight ukipita.
Ukitaka kujua shule iko chini, ajui penye iko ukienda unacheki
Huko.
Ukienda Loitoktok.
azi ni kwa njia.
So unafaa uende penye si shule ndio upatane na hii shule.
Ndio upate leo shule. Ukienda Oloitoktok.
Huko unaweza kutana na hizo scenery za eti sijui nani, ati general nani alikuwa anaishingi hapa nini, hizo mabuilding bado ziko ati za wakoloni place ka hiyo. Sasa ELiZa analia Asubuhi tuko na mtihani ya hesabu inakuja. Unajua hesabu venye ni mbaya, kaa hujui hesabu, hujui hesabu. ELiZa analia. ELiZa sasa imebidi wale walimu wameokoka okoka wale wanakuanga sijui party ya counseling club sijui nini, wameita ELiZa nini, wako kwa kanisa wanamwombea. So si tunangoja exam. So kuna mapepo kwa hii shule zimefanya hadi ELiZa izifanya exam. ELiZa ungesoma. Hakupita hiyo exam.
No.
Niulize alipata ngapi?
Alipata ngapi?
36. Ni primary school.
But 36 na mapepo. Nimejaribu.
Mapepo ni hizi zingine zote sasa zingepata.
Hakuna. Wewe ukusoma tu.
But mi ndo maana nafiligi hizi vitu za sijui, but hizi vitu za ati sijui ushaiona ati kishetani. Shetani, uliona shetani gani?
Wewe uliona tu baba yako.
Hakuna shetani uliona.
Juu kuna jamaa alikuwa anaenda kutembea kwa giza.
Siwezi amini unaniambia ati uliona ati kishetani.
Ati juu anakuanga na mapepo.
As in kama uliona animal nini sawa, story yako unaweza try kutupigia, but ati uliona kitu iko na mkia sijui na nini nini, alafu unatupigia hii story ukiwa serious. Na si believe kuna kitu kaa hizo, kuna vitu kaa ghost.
Nishairuka siku moja kwa kitanda bro. Kwa domu ule jamaa kwa mlango pale juu. Sasa ameamka tu katikati ya usiku akapiga tu. Tuliruka wewe. Ile za kwa hiyo kitu yake ya mkia imekuja. Tuliruka. Alafu alikuwa wale vijana ati tumeenda preps imesha 10. Watu waingia dom, anateremka anaenda huko grau huko chini kwa giza, anasimama katikati ya field. Tutakupiga.
But hizo shit hazi exist.
Sasa usiku masaa 8 huko anaanza tu manduru tu.
Niko sure huyu jamaa kako tu sawa tu.
Ako ni viboko.
Sawa gani? Mbona unaamka saa 8 usiku temsi tumelala unaenda kwa kiwanja?
Sijui hakuna kitu kaa ina exist.
Au kama ujuzi tuambie basi. Unatudanganya.
As in
As in kama hujui achana nayo. As in uko kwa saa 8 usiku watu wamelala unafanya nini kwa kiwanja?
Unapigia nani nduru? Wewe mjinga.
Una hii nini? Saa 8 usiku na hii nini?
ni vitu za kujifanya tu. Kwa ule bango nikwambia ati ati anaweka t-shirt chini ati anapiga magoti ati anakulaani.
Niliwaambia siku hizi attention ni ugonjwa mbaya. Usikuwe wase wenye uko na ugonjwa wa kutaka attention. Utafanya kila kitu ndio upate attention. Hadi unaweza iweka kwa vitu ndogo ndogo. Unasikia msee eti anakulanga watermelon plus ngozi. Ati sasa mbona ukule plus? Sikule tu watermelon, mbona unakula plus ngozi?
Ona tuseme ati huyu jamaa unasikia huyu dishi watermelon na nini?
Si ndio huyu mmoja? Bado unakula watermelon na ngozi?
Wewe wale wasawa chapo beans na matumbo.
Nilikuacha ukikula.
Unapigaje chapo beans na matumbo?
Sijui eti una msee anachukua pilipili kaa 7, tukuogope nini mbaya?
Kula boy fulani beshta huyu jamaa. Niliambiwa ati yeye ni wale wase mkikula alafu washibe anasikia wivu nyinyi mnaendelea. Sasa anaenda anatapika.
Hebu sikia, hiyo si ni attention lakini
Anaenda anatapika.
ndio arudi akule na nyinyi.
Alafu anarudi kuendelea na nyinyi.
Sasa nikwambie kitu mbaya kuhusu hii story. Nikwambie kitu mbaya kuhusu hii story. Msee mwenye tulikuwa na yeye, mwenye ni beshte huyo jamaa, anasema huyo jamaa amedui kitu toka 2006. Huyo jamaa amekuwa kila time food ikiiva akule ashibe, alafu chakula bado haijaisha. Anaenda anatapika, anakuja anakula.
Anapuke, anakaa kuendelea.
Ni sad. Ni sad sana. Ni wale watu wenye
Alafu unajua si ati anasikia kupuke Bolti.
as in inakuuma sisi tunakula na ukuli.
Ni vile wewe unaendelea sasa alienda anajiforce kupuke. Ni arudi aje ngori. Ah, fuck. Binadamu atakuja nimaliza siku moja.
Sasa hiyo ni tabia gani unafanya? Ni wale wase wenye huyo msee alikuwa anatuambia ni wale wase wenye anaweza fanya akikuvisit, tuseme for example, sema nimekuja kwako kulala kwako sleepover.
Ana so cut off.
Lazima ufunge fridge na kifungu.
Nilisikia hivyo manze.
Ati saa 8 usiku nimeamka na kuja kwa fridge, hizo ice cream zako, yoga nini, maziwa na chapa na maliza.
Anamkanga anadishi.
Juu
Ule imagine watu wanalia ati wewe amka saa 8 kudishi.
Wewe ni mwizi.
Mpaka imagine Bolti unaenda kuvisit msee ashapewa sifa zako. Mpaka ana lock fridge.
Unaambia check hadi nikikam kwako nakwambiaje?
Ana
Monty, Monty, funga funga, niko na Trevor. Trevor ni hasi.
Troy atakosa hii. Unaona hiyo maziwa umewekea Troy? Hata wahi, hata wahi, hata wahi. Funga, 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 funga fridge, funga fridge, funga fridge.
Ati jo ukidishigi ushibe unatapika unarudi tena. Oh jamani chizi.
Ni crazy.
Oh jamani chizi. But
Sana itu hivyo kama
ni trade bwana, kwanza 206 bwana, 206 ulikuwa wapi? Bado unatembea na bakuli Nakuru ukiiba timba. Oh jamaa alikuwa na puke.
sikuwa naiba timba. Nadhani nilikuwa natembea Nakuru tu bado.
La bakuli.
Bakuli sikuwa nimepata.
Sasa hiyo time jamaa anapuke akikula. Unaweza cut off best yako juu ako na STD.
Ni crazy.
Mimi sijaiwa cut off.
Ah, I see you my nigga. Eh? Juu unajua best yako akishakuwa na STD inakuja kama sifa sasa. Design.
Best ya Trevor mwenye
Unajua ule best ya Monty huko na STD.
hapana, huwezi sema STD. STD na sound poa.
Who we mention?
Best yake wa gonorrhea. Best yake wa syphilis.
Unacheki?
Ati ile best yake ukwaga msik.
Wa ukimwi wanasemanga ndio ibambishe bwana, kumbe hujakaa na watu wana exaggerate story. Lazima aseme hiyo ugonjwa ndio feel venye unafaa kuwa cautious about them.
Mimi hiyo ukimwi HIV and AIDS hiyo mimi naweza ku understand. Hizi zingine zenye mtu hizo za ndani mtu anakojoa anasikia uchungu. Hizo la ku cut off. Hizo unaona hizo Monty?
Naweza uliza kitu hapo mahali umenitaja? Sawa basi.
Auliza basi.
Naulizaje, for example, ukilala na mtu bila nguo, si ndio?
Hii ni example. Kweli uko sure?
Best yangu mwingine.
Ah, kula. Ukishasikia Dana amelia kuna best yangu.
Ni yeye.
Okay, kuna best yako mwingine.
Best yangu mwingine alipata
Unakuongelea wapi? Unakuongelea wapi?
Hapa kwa mic. Kwa best yangu fulani alikuwa anasusu anasikia uchungu.
So ulikuwa unasusu unasikia uchungu.
So best yangu akaenda kwa daktari. Daktari akasemaje, enda ukojoe kwa hiki.
Lete sample, wakapeleka lab.
Wakasema uko na UTI. Sasa huyu rafiki yangu huyu.
Mwenye ulala naye uchi.
Hey. Ataka, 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 ataka.
Bwana, save time.
Sasa huyu best yangu
So, okay.
akaenda akajitibu hiyo UTI, but daktari akamwambiaje, unaona huu ugonjwa unao huyu, niambie partner wako ndio pia anafaa kutibiwa, ndio hii ugonjwa isikue inaokaa kila time, isikue recurrent hii ugonjwa mko nayo hii. Best yangu lakini angekubali juu ako tu na side piece. Sasa nikishatibiwa nafaa nipigie side piece nimwambie by the way enda uone daktari, ama niachane na story zake nisimuongeleshe tena.
Cheki, ujamaa kuma alikuwa anataka tu madam adu kwa hii story. Ni yeye. So, do hivi.
Zi si mimi wala eh?
Bado kuna mbodem. Mimi ndamwambia.
Niko na namba ya best yangu naweza mshow, mkini advice nitamcall.
Monty, wewe niitie namba odem.
Simu yangu isiviki vitu. Weka kitu.
Mpigie, mwambie kumamako,
Kumanyoko.
Kumanina.
kumanyoko, kumanina.
Kumanina.
Na uende upimwe stupid. Mswahili lala na mimi uchi tena.
Lakini anafaa kuambiwa ama niache tu story zake. Yeye pia aende apitie yake yake. Juu before hii huyo jamaa alikuwa analia, mimi nilikuwa nimeabstain from sex. Alafu time yenye nimelala na wewe bila nguo ndio time naamka nikikojoa nasikia uchungu.
But hizo vitu men wanakuwa carriers. As in ni ngumu uone symptoms. Madem ndo yao ina reactigi instant.
Usikie wanasema machali ndio ina act.
Ina act.
Madem
Machali si mimi ndio nilikuwa okay. Hey, ni mimi. Hey, fuck.
Ah, nimekwambia nini? Amejiseti. Amejiseti.
so as in inamaanisha ndo yako ifike hapo.
Yeye alipimwa, yeye.
Ndo yako ifike hapo Dan ulikuwa hali mbaya.
Unajua kitu umenifurahisha leo Monty Lili? Umepress Dembele. Umekuja ikabidi aseme asilimili pura.
Lakini daktari alisema hivi.
Correct. So ulikuwa na uboyo wako kwa daktari? Ah!
Daktari alisema hivi.
Akola kadudu. Kunywa maji, kula vizuri.
Daktari alisema aje? Alisema kwa machali Kwa machali ni faster, unaweza ona hizo symptoms zina come faster than madem. Madem anaweza kuwa nayo but bado haijafika.
Kati ya daktari wako na wangu mmoja ni muongo.
Okay, wewe ulikuwa mgonjwa hiyo time?
Ulikuwa mgonjwa?
Mi naamini mse mwenye alienda kuuliza kama mgonjwa.
Nishaikuwa mgonjwa.
Dante nakuamini.
Best yangu nilikuwa naye.
Monty, wewe ulikuwa mgonjwa?
Nilikuwa mgonjwa.
Ni hiyo ya Dan.
Sijui ya Dan ilikuwa gani.
So wewe ulikuwa unatoa damu?
Yangu ilikuwa tu.
Then naamini wa Dan. Naamini wa Dan.
Hey!
Dan, mimi naamini daktari wako.
Nairobi to the world.
Monty sasa atoi damu ananiongelesha nini? Hiyo ni kitu kidogo. Hiyo ni ile umevaa jeans na umembao. Ilikuumiza unafeel tuko na UTI.
Friction ndio inakufanya mbaya.
Toa hiyo jeans, vaa kinyasa iko free.
Acha kunisumbua.
Unarombosewa na jeans. Dan nimekuamini. So nilikuwa nauliza unaweza cut off msee juu ako na hizo STDs.
Mimi siwezi.
Mimi niwaambie tu kweli.
Juu mimi nishaikuwa naye. Sha, sha.
Yako ni UTI hizo. Cheki Monty ya 90 nisikie uko na gonorrhea, uniambie uko na syphilis.
Unani cut off.
Kwa nini sasa?
Hiyo kitu ni kama best ya mwizi ni
Mwizi.
alafu hakuna dem atanipea hii town
Lakini unajua kuna
So best ya mgonjwa ni mgonjwa.
na we best yangu uko na syphilis.
Ushaisikia wasee wakianza udako wanalianga rumors have it. Best ya Monty
Best ya Monty wa syphilis. Jana alipiga sama konka.
Rumors have it.
Unacheki?
Already rumors have it bana.
Na rafiki ya mwizi ni mwizi.
Mi rafiki yako sijui niko na syphilis.
Sasa Monty utadu tu hivi, siku utatibiwa upone, utarudi friend group.
But for
Ni hivyo bro. Ni hivyo.
Sasa tuseme hata huwezi niambia hivyo ati wewe si best yangu. So unaanza tu kunitreat tu different tu.
Na kucut off.
Unaanza kunijudge.
Sikutreat kitu. Bro, sikutreat kitu. You'll never hear from me again until you heal.
Kwa nini?
Kwa simu.
Sha, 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 sha.
Asa ati best, ule best, ule unasikianga ule boy, ule boys wa Trevor wa C4, washaita hadi C4. Nafikiria huko C4 nili kumbe ati syphilis. Umjuangi best ya Trevor huyu wa Rasta huyu. Huyu itwa nani? Ni boys wa Trevor.
Umoja huyu syphilis huyu.
Unaona sasa hii time washasahau jina yako, sasa ni Trevor ndiye anatembea. Ni boys wa Trevor huyu anakuwa na syphilis.
Trevor syphilis.
Syphilis ndio ina stand out kushinda jina ya
Kushinda hata urafiki yangu mimi na yeye.
Bro, bila ku cut off live and direct. Hivyo namba yako na block na delete. Group zote niko natoka na wewe kama bwana. Tena nsiwahi kuona kando yangu tena wewe boy wa syphilis. Yaka ukijua leo.
hata unanijudge.
Sija kujudge, nimekucut off.
Wewe ni boy wa syphilis.
Boy wa C4. Toka hapa.
Na mimi sitakupea.
Kuna
Lakini Mr. Pewa. Mademu hata bwana. Wewe huwezi kuwa mdemu.
check eri uni cut off na valid reason kama hiyo yenye nilikuwa na syphilis.
Dan, imagine wewe ni mdemu.
Kuna evidence nilikuwa na syphilis, una get? Umeni cut off juu niko na syphilis.
Yo.
So kuna dem fulani alikuwa analia chali yake alimwambia twende to visit familia yangu. Wakafika kwa familia yake. Wakafika kejani akasalimia, hey, brother, brother, wagwan. Sister, sister, wagwan. Oh, family, wagwan. Alafu akamwambia sasa utatu excuse, tuko na meeting. We have to talk family matters, you know. You're not part of the family yet, so we have to discuss family matters. Akamwambia toka nje kidogo.
Go.
Sasa si mrembo akatoka nje.
Kidogo.
After 10 minutes anachungulia aone meeting ni ya nini. Kapata meeting watu wanakula ugali, wanajiua chakula, wanadishi.
Acha ufala.
Wanadishi walai.
Acha ufala.
Walai wanadishi.
Acha ufala.
Walai wanakula walai. Kwa keja wamepika imenuka wanakula.
Acha ufala.
Sikudanganyi wanakula.
So walimfukuza nje wadishi.
Nimewaona wanadishi walai. So ni do nini?
But tuelewane, hii nataka tu agree vile tuko hapa. Swali ni rahisi. Unaweza nyima dem mrembo food?
Zizizizi.
Wewe unaweza?
Zi.
So ndo tukunyime food.
Wewe ni sura mbaya.
Zi, mi hata sura mbaya simnyimi food.
Sasa ai!
Ni food.
Nimekuuliza bana.
Siwezi nyima msee food. Mimi siwezi.
Tuja kunyima, tumeji excuse.
Bana. Hakuna.
Hiyo si kukunyima.
Hakuna babu, hakuna ifanyike.
Imagine Dan. Ungekuwa umekaa, sikia.
Cancel, cancel.
Okay, acha niongee na yule jamaa hataki niongee.
Kunyima kwa food sifanyi.
Monty, imagine ulikuwa umekaa, food ikakam, but hakuna plate yako.
Eri hiyo ama kuambia kidogo tu 10 minutes tuko na meeting. Eri gani?
Eri mnigawie kwa hizo zenyu.
Ah, bro, acha kuongea kama msako njaa. Wewe unataka tu food, si ndio?
Nataka penye tuko kama kuna food tunakula wote.
Sasa tumeku excuse kidogo tu tuko na meeting.
Mnani excuse.
Eh, ji excuse kidogo.
Hadi mnaita kukula meeting.
Ni nini? Ni nini?
Ni lunch ama dinner ama nini?
Ni meeting gani ushaifanya kuja kuwa na food? Ni juu ya hukufanya meeting.
Lakini Monty, tuseme tu kweli, unaweza nchuja eti mko na family meeting juu una dishi.
Zi.
Wacheni kuifanya hivi bro. Hii ya brother siwezi. Bro, nimeuliza swali rahisi, unaweza nyima dem mrembo chakula?
Siwezi nyima mtu yote chakula, Trevor. Mimi acha nikwambie tu. Chakula ni basic.
Odem kwanza number 1.
Msee mwenye ananyima na chakula number 1, mpaka pia na excuse ya meeting ni wale wasee uficha kifungu ya choo. Unaninyima kwenda kukunia, unataka kula mafi?
Jikunie.
Unataka mafi? Nikupee mafi ukule baba.
Number 1 Monty Odem anaka tupeleka debe. Unacheki.
Mmeona mkasema huyu
Hey, umeleta mspana muscles. Huyu atatoa debe. Unajua vile ngisa yetu kwa kidogo hapa kwetu. Sio unaelewa.
najua ngise yetu.
Hey, mkoro ana bado hiyo, mkoro ana hiyo nguvu sasa ya kupika ugali watu wengi.
Okay. Mimi Trevor mimi si msupport.
But na kuconvince.
But kuna best tushaikuwa. Best yangu fulani akakuja na dem.
Ukishasikia mtu kwa hii podcast amesema kuna best yangu fulani, jua ni yeye.
Ni yeye ndio best.
Hiyo nawaambia tu leo wazi wazi, nimeiba siri.
Sasa sina best.
Ati kuna best yangu fulani alishikwa ni yeye.
Dan, nisikia acha na huyu jamaa. Best yangu fulani amekuja na
Okay, kwanza before nikusikie, nikikwambia unisikie utanisikia next time.
Next time.
Juu sahi tuna take sides.
So saizi acha nimalize. Sasa acha nimalize alafu utaniambia.
Hakuna jibu sahi ama nisisikie.
Sasa aje na story ilikuwa yangu. Bwana Nyofochieta bwana.
Hakuna sema. Okay, sikusikie.
Aziandaka kujua kama next time pia akikwambia unisikize utaagree.
Utanisikia.
Si nikasema eh.
Hey, haya.
Okay, so tuko sawa. Okay, let's go.
Sasa niendelee. Sasa best yangu fulani
Nini?
amekuja na kitu yake fulani hapo.
Kitu yake ama msupa wake?
Kitu yake bwana. Wewe unataka ni explain vitu mimi bwana.
Ukisema kitu yake fulani ikai poa ni kitu.
Wewe sasa kama ikai poa sasa naye inakuhusu nini na ikai poa?
Mtu wake. Okay, sawa.
Unatete wenye wakai poa rada.
Sasa best yake fulani.
Wanaguza timu yako.
Si tukaweka meda juu meda ilikuwa imeiva na ndo tumefika. Si tuingie meda. Na meda kama kawaida si kula kama bros. Tunaweka tu dimba katikati, ugali si ndo ile.
Twende kwao debe.
Debe si ndo hizi mnaziona hapa. Tuingie debe.
Versus.
Pale nilikuwa nasikia mahandoff. Kwa sababu nikaa nimefanywa hivi ngoja. Sasa huyu dem anatuchukua, anatoa tu chini tu kama tu ni kama tu Trevor mwingine, maana dem anakula kama Trevor.
Ah bro. Sikiza hata mimi mimi siku hizi skuli sana bro.
Aka wewe ndio threatening Trevor, I can take it.
Mimi nakula haraka, Trevor anakula sana.
Ah fuck.
Hiyo ndio difference yetu na Trevor. Na nakwambia kila time na utajifanya tena ukumbuki. Mimi speed top.
Sikia akili hapo. Full back ati mimi speed.
Top. Number uno, numero.
Lakini intensity
City. Szoboszlai.
ndo huyu jamaa hapa.
Joboshla.
Uja hata namuita jamaa. Alitoa tu chini tu mpaka tukaona he. Hapa kila mtu up your gear, up your gear. Tuende na style yake bana. Ndio anatoa tu chini tu juu iko ugali na pork tu, ugali pork. Anatusaidia shimo ina create.
Lakini ndo feel hivi, alafu ni mdem ilikuwa intense. Juu mimi
Alikuwa anatutoa chini.
Alifeel anatolewa namba. Siendo number 1 ati top.
juu kwa zile za stanza past 11 tena anymore.
Top alijua amekuja second.
Ulikuwa zile za hii namba yangu imepata mtu.
Hakuna mtu ashaniangusha kwa maboy wangu, unaniangusha aje mwanamke? Nikaanza kuona ile kitu fulani ya sawa sawa dem dishi tu, but kuna appetite nyingine si ya dem.
But si hivyo.
Yeah. Kuna appetite ya dem.
Kuna appetite nyingine ya hii yako mimi siwe hii mtu anafaa kufeed ni baba yako.
So Monty umeagree, all dem ilikuwa saa aliambiwa to
Ama ndio hii pattern, ama ndio hii.
Ilikuwa sawa we inamaanisha ashatoa huyu jamaa chini, huyu jamaa akasema senta ya meda.
excuse 10 minutes. Aliambia bwana, cheki.
Tufanye hivi.
Dan.
Hapa dan ndawaumiza.
Fikiria kama mtanda kuoa.
Cheki.
Wewe umekulanga na msipa wako kejani. Wewe ucheki vile mkieka sembe ni gear for gear. Pass for pass. Tackle, win your aerial duels.
Whatever you can do, I can do
I can do
I can do as
as
as well.
well.
Tackle chwani chwani.
Nikwambie kitu.
Derrick Ray.
So acha nimalize. Ama niambie basi.
Maliza, maliza.
Umeenda na yeye kumintroduce kwa family, si ndio? Wewe unajua vile mama yako ni wale wase wenyewe anaweza kuguza hivi kuambia na ni kanono.
We.
Unajua vizuri.
Ruth hana aibu.
Na unajua tena vizuri msipa wako ni jembe.
Kante.
Jembe, jembe, je.
When you pull up we go.
Alafu mkoro amelia, acha tulete food.
Kese, kese.
Unajua huyu dem mwenyewe mimi nampenda, but hii wakimuona akidishi, hii marriage haitaifanyika. To excuse 10 minutes kidogo tuko na save ndoa yangu.
Mkutano.
Juu babangu ataona vile unapiga kushinda father of the home.
Nani baba?
Hiyo kichwa ya kuku umeshika ukainyonya side zote kwanza alafu kaiangalia.
Ni yale mademu mwenyewe ati tunakula samaki unaanza kuuma kichwa. Hiyo kitu si kawaida. Okay, angalieni. Angalia mara ngapi ushaanza kula fish ukaanza na kichwa.
Alafu unauma hivi.
Uko sure, uko sure, uko sure, uko sure na fish. Juu mimi
Monty huyo dem alikuwa sawa kuambiwa angoje 10 minutes tutakuita.
sasa naona na ngoli yako. Juzi nilikuwa na hang out na my family members. Of late wanaanza kubehave. Budangu siku hizi ni mloving.
Wewe ndo umebaki.
Budangu ni mloving, aliniambia by the way death ni constant, so maisha tuishi tu. Sawa, ndio maana nimekuita hapa niwasalimie juu sijui labda kesho sitaamka. So brother yangu alikuwa hapo, alafu tukapika lunch. Brother yangu food wakaserve, wasa wameanza kukula, akasema tulieni, tulieni, tulieni. The moment sijaingia kukula, si eti sitaki kukula, nyi pigeni pigeni ndio. Juu mimi nikiingia mimi najijua.
Nyinyi mnanijua?
Mimi najijua kwanza, number one najijua. Mimi nikiingia na para, poleni haki.
Ai. Mimi nawapatia head start mnaniita.
Nawapea head start. Endeni, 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 endeni kwanza.
Oh. Kumbe hakuna race hapa.
I'm sorry, endeni kwanza alafu mimi ndakaa. Niko zile za ni poa kujua hivyo, lakini ni poa ndio nachukulia ngole huyu jamaa ya najua wewe unaweza finya vizuri.
So in short tu jamaa anajua msipa wake ni jembe, na alikuwa shatizwa family. Excuse us for 10 minutes please.
But kama msichana kuna level ya kukula, usikule pia kama wanaume. Can you be a girl? Be a girl before I slap your face.
Atakwambia mafudi.
Kuna you're not a foodie.
Ukishaonanga boti imefika kwa meza mkiwa sherehe, alafu mtu ashatoa simu kurekodi, unajuanga tu si yeye analipa.
Hey, for sure.
Mimi nawaibia tu series outside. Niliwaambia ile nyingine. Kuna madem tukikuona nao tunajua wewe ni mgeni hii nightlife.
Wewe ni mgeni town, hii town umeingia leo.
Nightlife hujaanzanga, wewe umeanza leo nightlife.
Wenye nightlife wanajuanga.
Hujui vitu tutafanyanga hapa konka. Tunakuona. So boti ishafika, alafu mbio Monty ametoa simu imewaka kwa hiyo bucket ya ice cubes. Woo! Mabelea di.
Anapiga nduru nyuma ya simu hapo.
Najua si unalipa Monty.
Ni kama
So yeye jua ka kuna video yote nishaiona yako ya stories umerecord hiyo bucket ya ice cubes. Najua tu si ulilipa, wewe uliitwa.
uliitwa baba.
Na ile unaitwa alafu tena wanakulipia cab.
Usikii bosi ananga a lot to do.
Bosi atakaa.
Bosi ataeka tu, kazi yake ni receipt aeke. Wewe ndio uko na kazi ya kupost.
Alafu anaambia Monty hebu fungua hiyo. Monty ashaifungua tequila.
Kwanza Monty before afungue tequila, si amepea mamu amshikie kamera.
Hebu nirekodi nikifungua hii.
Hebu ni record nikichukua hii.
Champagne unafungua unafungua unashinda kuipop.
Na bosi anataka hivyo. Bosi atakangi kwa bosi. Acha nikwambie, kama uko na pesa utakangi kwa mse mwenye kidole ita point. Wakianza kutafuta hii pesa inatoka wapi, huwezi taka kuoja jamaa wamepoint. So the moment yenye wewe unataka kuwa mse amepointiwa, hauna pesa. Ati nani amebuy pombe kwa hii meza, unataka kuwa the person, you're not the person. Wewe si superstar wa hii meza by the way.
Kwanza kuna friend group fulani nilikuwa nataka kujoin, nikaambiwa ndio ujoin lazima uko na 100K tu. Sijui kuna vile jamaa niliona akaona na kamse niko na do, nakanga niko na do.
Toka 2023 mpaka saa hii umekaanga msee mwenye as in wale wasee wenye promising, uko promising.
Juu hadi
Ni wale players wenye
kama hii nimenotice hadi nimegrow juu kaa hii robe nikibuy ilikuwa inanitosha. Sasa hiyo na penye mikono za robe zinafika.
ni short lived.
Ama nimenona. Oh, ni kunaona mtu ana confuse na kuona pesa.
Maybe.
Lakini usinone na una pesa. Hiyo tu agree.
Kuna wase unaona juu ya ulevi. Unajua pombe inanonesha?
Unaona hii mashavu hii?
Sijui.
Ni juu ya kulewa.
Ni pombe. Ndija kulewa.
So huyu jamaa ananiambia hii friend group ndio ujoin kwanza uko na 100K. Tujasema utumie mtu 100K.
Wewe uko nayo
Uko nayo.
Uko nayo.
yako tu.
Saa hii tu.
Mimi hiyo iliniumanga, lakini ilikuwa about magari. Waliniuliza, can you be a Land Rover crew?
Sijui jamaa alinionaje, lakini I cannot be a crew. Mimi si hawasi unafi. Juu alikuwa na feel siwezi, sijui aliona gani hapo nje. Si unajua huyu jamaa nikitembea na yeye, lakini okay, budget ya leo kulewa ni tuko na 15K 5 5 5 5 5. Mimi na rafiki zangu the GDs, Gold Diggers, tumetengeneza 15K.
Bwana. Huyu jamaa yuko group yetu. Wachimba migodi. Na sasa cheki Monty na kureplace na ule jamaa.
Kitu moja
Hata ajui ako group gani. Wachimba Migodi Association.
tuko na 15, si ndio? Lakini huyu jamaa amechimba sana migodi. Sasa leo tuko na 50. Sasa kwa hii 50 leo Dorime mamino mamino darime. Sasa leo wameleta Dorime kwa meza. Sasa ya sharp boys wa town wameniona na waliona Land Rover wapi? Wanadhani hiyo Dorime imetoka, hiyo Land Rover iko hapa kwa hii Dorime. So ashaniingiza. By the way, tuko na group yose ya Land Rover. Si mimi aki.
Sa ulilia tu nda pull up.
Ungeingia tu.
Na nilimwambia sharp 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 sharp.
Ungeingia. Niko sure ukisha join watakwambia utume picha ya gari yako, wakuulize ni KE, number plate, vitu kama hizo. So unaingia, alafu unaona hii yenye aliona parking picha.
Hapo ndo ana left.
Unaweka kwanza ha?
Natoa wapi? Natoa wapi picha ya hiyo gari?
Si unapiga uje cheki. Si uko hapo, si umesema nikaa aliona gari parking. Hiyo ndo unapiga picha. Unaweka kama DP kwanza tu.
Kama DP.
So ukiingiza group, nishaingia na DP yangu hapo, KBJ, Land Rover, Land Cruiser. Imesimama parking. Na cheki, but ficha number plate, mwenye gari anaweza kuwa kwa hiyo group.
Aya. Ama ndio mwenye group.
Ficha number plate. Join group. Wakisema wako na hizi trip zao za Tigoni, unajua hizo gari za kwenda long distance. Off road. Sijui Tigoni, niwaambia, hey, today my daughter fainted in school. I won't make it.
I want, not today.
We have an AGM. Unajuanga, by then nilisha notice ukipeananga excuse na mtoi wako ama family, watu will understand. Sasa ni invite outside nikushow.
So come outside.
Sikuinvite.
Manze napeleka mama manze rurasho hivi. Niko na karurasho kesho maana tunampeleka hivi kwao. Hamtaelewa?
Utaelewa.
Tena. Kuna msee mwingine?
Kesho utatokea ball. Mtoi manze ni msick. Nataka nimpeleke aone doki. Utaelewa hii time hakuna mtoi, ni FIFA tu naguza.
Mimi na hiyo angoli yako, mi na hiyo angoli yako nishaisikia first hand information kutoka kwa boy wangu fulani.
Na niliwaambia nini? Ndarudia tena. Ukisikia mtu anasema kuna boy fulani, kuna best yangu,
Sasa usikie.
Sasa leo na hii injili yako umekazana nayo
kuna nini? Jua ni nani? Ni the persona is in this room, eh?
kwenda huko,
Kuna boy wangu fulani aliniambia sijui mama yake alipiga
kwenda
Sasa Monty, si nikuongeleshe juu jamaa.
babake.
niongeleshe.
Sasa beshte yangu aliliaje? Once beshte yako amepata first child, mpatie time. Awase wakuange in their right state of mind. Ndio maana mimi nakuwa nimekupea time. Sorry. Purpose number one ni the fact that yenyewe right now huwezi muunderstand, but yeye ako kwa moment yake fulani. For example, nikiweza kucall nikwambie, "Hey, Monty, manze twende tukate leo, niko na form." Utaniambia zie, manze mtoi wangu nimepigwa simu, mtoi wangu ana sneeze manze. Nafaa niende nicheki mtoi wangu ana sneeze. Juu kwako ni priority for mtoi, unafeel unafaa kuwa very available for that kid. Unafaa kuwa there at that moment. Wakikupigia unafaa kuwa hapo. I feel poor, ana feel sijui aje, unafaa kuwa hapo. Mi nika respect hiyo fact yenyewe ni your first child. So,
Uja ashaita Troy mnono, uko hapo unamsikia your fat child. Uja anasikia mawazimu.
Ni.
Monty, mtoto wako ni mnono?
No, no.
Lakini nili accept hiyo fact yenyewe. Msee akishapata mtoi wake, unafaa ku accept hiyo fact yenyewe. Ye ni parent sahi. So kama kwanza shakubali hii mimba ni yangu, okay. Kwanzia saa hiyo mpatie time kwanza. Akifika wa pili eti utamu understand, lakini wa kwanza uwezi.
Mimi actually, I beg to defy your honor. Objection.
Prosecutor.
Eh? Cheki, Monty.
Prosecutor.
Acha tuendelee na kitu kingine. Hebu ulikuwa sasa okay, ulikuwa unakulita? Juu huyo prosecutor alikuti hapa. Na kwa alishaenda. Prosecutor.
Ni sawa tu Dan.
Point ilikuwa your emergency is not my emergency. My emergency is not yours.
Ah.
So I'll work on it.
Nilisikia.
My emergency, mimi kama first time dad, it's not your emergency. So don't judge me. Oh, it's my first time here.
Excuse me, Mr. Prosecutor. Ilikuwa ulikuwa alipigia story fulani, uliona bubu ako live TikTok.
Bubu alikuwa live.
Ulimuelewa?
Bubu ako na vibe.
Aje ako na vibe as in? Ni dem ama chali?
Ni dem.
Alikuwa na matiti?
Yes.
Ah, so ako na matiti, hata kusema ako na vibe. Alikuwa ameketi, amesimama, ana dance.
Amesimama. Amesimama, amesimama, amesimama.
Ana dance.
Yes.
Hiyo ndio umeita vibe.
Umemshika, umempata.
Alikuwa na matako, si ndio?
Hakuwa anageuka geuka, but time ako na matako sharp.
So aligeuka.
So hiyo ndio unaita vibe.
But ni bubu.
Sasa alikuwa anasema nini utamwaga vitu.
Ilikuwa namuua lakini.
Sasa yenye technology itatua mpaka bubu anaweza ingia live.
Bubu ako live hadi wasi wanalia hapo kwa comments na chiki zikipita chats unaona ati I love her vibe. She's true manze.
So wenye wako comments pia ni mabubu.
Hapana, ni waseka Dante. Ni ile yenyewe ume.
So hakuna bubu, niko sure, ndio? Okay, comments watu waongei, but niko sure comment section haina bubu.
Ako zile za uko
Iko na wanaume tu.
sijui.
Kina Dan. Unaweza date demka huyo? Juu kama ameiva na ni bubu. Do you mind? Okay, ushaitikia. But ujue tu akijam utakipata. Akija, alafu unajua time yote amejaa ngori, hujui noma ni.
Ajabonga.
Sasa ni maizo tu ma.
Juu for example mimi nishaichill na msee ako na kigugumizi.
Ah.
Huyu jamaa kuna time zenye kama mambo imeenda mbaya amejam. Kuna time hadi anaweza fungua tu mdomo na kitu itoke.